Mfano, Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 katika sura 36 aya ya 38, Qur'ani katika surati Yasini ilisema washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru lazizi lalim, na jua nalo pia linakwenda daima mpaka lifike kituoni pake, ndiyo litastop, litasimama. Hayo ndiyo matengenezo, ndiyo mahesabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na mjuzi. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 ilisema hivyo kwamba jua linakwenda, lakini wanasayansi walikuja wakasema ya kwamba jua haliendi, inayokwenda ni dunia kwenda kulizunguka jua. Qur'ani wala haikubadilisha msimamo wake, ikabakia pale pale, washamsu tajri, na jua nalo pia linakwenda. Baada ya tafiti za muda mrefu, mwaka 1980 kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani NASA, National Aeronautics and Space Administration, wakaja wakagundua ya kwamba jua linakwenda. Walisimama wenyewe kwa miguu yao miwili, wakafunua kinywa chao, wakaitangazia dunia, wakawaambia, jamani, tulivyosema mwanzo ya kwamba jua haliendi tulikosea, jua linakwenda. Qur'ani imesema sahihi, kilomita 200 kwa sekunde, kilomita 12,000 kwa dakika, kilomita 27,000 kwa saa. Ukienda katika ubalozi wa Marekani waambie nipeni kitabu cha astronomy cha chuo kikuu cha California katika jimbo la Texas, utakuta habari hiyo imeandikwa hivyo, na wameeleza waziwazi ya kwamba tulivyosema mwanzo ya kwamba jua haliendi tulikosea, jua linakwenda. Qur'ani imesema kweli ya kwamba jua linakwenda. Hii ndio habari inaitwa kitu kinachoitwa solar system, jua na sayari zake, kwamba sayari zote zinakwenda kulizunguka jua na lile jua lenyewe nalo linakwenda. Lile jua linapokwenda linakuwa kama vile semi trailer, gari kubwa linapopita barabarani katika ile kasi yake, lile gari, manyasi yaliyokuwa pembeni na makaratasi yanapeperuka, yanavutwa na ile nguvu ya gari, ule mvutano ule mvuto wa gari inavuta vile vitu vinavifuata lile gari. Ndivyo lilivyokuwa jua. Jua linapokuwa linazunguka ndilo ambalo linazikokota zile sayari zote, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia, kwenda kulizunguka jua. Lakini Qur'ani inasema hili jua litakwenda mpaka litafika kituoni pake, litastop. Wamekuja kujua kwamba uhai wa jua ni kupatikana kwa gesi ya hydrogen na helium, ndiyo uhai wa jua. Zile gesi zimewekwa ndani ya jua kwa vipimo maalum, zitakuja kwisha. Zikija kwisha zile gesi, jua litastop, litakuwa halitembei. Likisimama jua, vitu vyote vilivyokuwa angani vitaporomoka. Ndio itakuwa mwanzo na mwisho wa maisha haya ya uhai huu. Hapo ndipo panapopatikana kitu ambacho wanasayansi wanakiita big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, mbomoko uliokuwa mkubwa, kuvunjwa vunjwa kulikokuwa kukubwa. Jambo hili Qur'ani imeliita kwamba ni yaumul qiyama, hiyo ndio itakuwa siku ya Kiyama. Sayansi inakubali ya kwamba maisha haya, uhai huu, kama ulivyokuwa na mwanzo utakuwa na mwisho, na mwisho wake utakuja kuwa kwa kutokea hicho kitu kinachoitwa big crunch, wanachokiita big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, mbomoko uliokuwa kukubwa, kuvunjwa vunjwa kuliko kuwa kukubwa. Anasema jambo hili litatokea. Watukufu wa Islamu, katika zile aya mbili Tumesema Qur'ani haina mgongano wa ndani wala wa nje katika kueleza habari zake. Qur'ani haina kitu kama hicho. Udongo uliotumika kumuumbia baba yetu Adam alayhi salatu wasalam ndio ule udongo wa sulala uliotajwa katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya 12, walakad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Wataalamu wa mambo ya udongo, udongo huu wanauita clay soil. Hii inayotajwa katika Suratul Hijri ni hali sasa, ni steji sasa za ule udongo wa sulala ndani ya kile chombo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaugeuza, anaupindua ule udongo, anauhamisha kutoka hatua moja, ulikuwa na hali ya kuwa ni mkavu, ikawa ukigongwa unatoa sauti. Ile ni hali miongoni mwa hali za ule udongo wa sulala. Ile ni steji miongoni mwa steji za ule udongo wa sulala ndani ya kile chombo. Katika kupinduliwa pinduliwa, kugeuzwa geuzwa, ulikuwa unahamishwa kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine, unahamishwa kutoka hatua moja unapelekwa hatua nyingine, ukafikia mahali ule udongo wa sulala ukawa mkavu, ikawa ukigongwa unatoa sauti. Lakini katika Suratul Mu'minuna Qur'ani haikusema udongo wa sulala unapatikana katika tabaka gani katika matabaka ya ardhi. Ndio imekuja kufafanuliwa pale, min hamain masnuni, udongo wa sulala unapatikana katika matope yaliyokuwa meusi, yaliyovunda, yanayonuka. Hapo ukienda ukichimba katika tabaka hilo ndipo unapopatikana udongo huo wa sulala. Katika sura ya 55 Surati Rahmani aya 14, Qur'ani inasema khalaqal insana min salsalin kalfakhar, tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa mkavu ambao ukigongwa unatoa sauti, kalfakhar, kama makaa ya mawe. Hii nayo pia ni hali miongoni mwa hali za ule udongo wa sulala ndani ya kile chombo. Katika kupinduliwa pinduliwa ule udongo ulifikia mahali pia ukawa mkavu, ikawa ukigongwa unatoa sauti, kalfakhar, kama makaa ya mawe. Katika sura 37 Safati aya 11 Mwenyezi Mungu anasema fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. Wahoji, waulize hao wanadamu, hivi wao wanafikiria ya kwamba wana jimbile lililokuwa gumu sana katika kuumbwa kwao wao wanadamu, au wale viumbe wengine malaika na majini na wengineo? Mwafikiria ya kwamba wana majimbile yaliyokuwa magumu sana katika kuumbwa kwao? Inna khalaqnahum min tinin lazib, hakika sisi tumewaumba hao wanadamu kutokana na udongo wa mfinyanzi unaonata, unaoteleza. Hapa Qur'ani inakuja kufafanua kwamba ule udongo wa sulala ule uliotajwa katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya ya 12, ambao ulikuwa unageuzwa geuzwa, unapitishwa katika steji mbalimbali, katika hatua mbalimbali, ule udongo ulikuwa ni udongo wa mfinyanzi unaonata, unaoteleza. Qur'ani inakuja kufafanua hapa, sampuli hii ya udongo ndio inayokubali ikichukuliwa ikitengenezwa kitu katika jimbile analolitaka yule fundi, udongo huu unakubali kutengenezeka kitu katika jimbile analolitaka yule fundi, hicho anachotaka kukitengeneza.
Sampuli hii ya udongo pia, kile ulichokitengeneza unaweza ukakibomoa, ukakisambaratisha. Utakapotaka kukirejesha tena katika jimbile la mwanzo unakubali. Mwenyezi Mungu anataka mwanadamu akishamuumba, thumma amatahu fa akbara, anataka amfishe, azikwe kaburini. Atakapokuwa kaburini, ardhi itamsambaratisha yule mwanadamu kiwiliwili chake. Anataka thumma idha shaa anshara, kisha amfufue, amrejeshe kiwiliwili chake. Atakirejesha vipi? Ufundi, uhandisi upo ndani ya kile kitu kinachoitwa sulala. Ufundi uko mule, uhandisi uko mule katika ule udongo aina ya sulala. Udongo wa sulala ni udongo ambao ukiingizwa uhai ndani yake unakaa. Anataka ampulizie roho, roho inakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai. Sasa udongo wa sulala ukiingizwa uhai unakaa. Anataka kumpulizia roho, roho inakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai. Roho na uhai ni vitu viwili tofauti. Roho ni kitu kingine na uhai ni kitu kingine. Hawa wazungu mwanzo walikuwa wanajua kwamba roho ndio uhai na uhai ndio roho. Wamekuja kujua jambo hili mwaka 1990. Profesa Arthur J. Alson, huyu ni profesa wa parapsychologist katika chuo kikuu cha Uingereza Oxford. Profesa alikuwa anafanya utafiti juu ya usingizi na kifo vinatokeaje ndani ya mwili wa mwanadamu, na vitu hivi viwili, usingizi na kile kifo, mauti vinatokeaje ndani ya mwili wa mwanadamu. Akaja akagundua kwamba ili mtu aweze kulala usingizi, kuna kitu mule ndani ya mwili lazima kitolewe. Kile kitu kinatolewa, alafu kinawekwa kando huko, ndio wewe unalala. Na ili aweze kuamka ni lazima kile kitu kichukuliwe tena kule kando, kirudishwe tena ndani ya mwili, ndiyo pale anaweza kuamka. Na kisiporejeshwa ndio anakuwa amekufa moja kwa moja akiwa usingizini. Lakini hicho kitu chenyewe hicho kinachotolewa na kurudishwa, mpaka dakika hii sasa hivi hawajakijua ni kitu gani. Mpaka dakika hii sasa hivi hawajajua ni kitu gani, na kinatolewaje tolewaje, na kinarudishwaje rudishwaje ndani ya mwili. Walikuja wakasema kwamba huu ni ugunduzi wa karne, tumeweza kujua juu ya usingizi na kifo jinsi vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu. Katika kongamano la wanasayansi lililofanyika nchini Misri mwaka 1990, Profesa Arthur J. Hudson alialikwa. Ni msomi wa kimataifa, ni daktari bingwa wa parapsychologist. Bwana huyu aliiona hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, muru auladakum bisalati wa hum abnai sab'i sinina, waamrisheni watoto wenu kuswali wakifikia umri wa miaka 7. Aliwakusanya madaktari bingwa na wanasaikolojia wote dunia mzima, wakakutana pale chuo kikuu cha Uingereza Oxford. Akawaambia kwamba Muhammad amesema kwamba mtoto aamrishwe kuswali akifika umri wa miaka 7. Kwa nini 7? Wakaja wakagundua umri wa miaka 7, mwanadamu akifika miaka 7 Ndiyo kipindi cha utambuzi wa kujua mambo. Katika kipindi hiki Mtume sala salam akasema hapa hapa apandikizwe swala. Shule kiserikali watoto wanaandikishwa darasa la kwanza wakifika umri gani? Miaka 7. Kwa nini miaka 7? Lakini kabla ya ile miaka 7 kuna kuwa na nursery school, kumzoweza shule, ili ukifika ule wakati wa miaka 7 shule kwake isiwe tabu, isiwe ngeni. Na wale watoto wetu pia kabla hawajafika miaka 7 wanatakiwa wazoweze swala. Wakaja wakatambua mwanadamu akifika miaka 7 ndio kipindi cha utambuzi. Profesa Arthur J. Adson na wanasaikolojia wote wa Ulaya wamelikubali jambo hili ya kwamba miaka 7 alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtoto aamrishwe swala ni kwa sababu ndiyo kipindi ambacho ndiyo kipindi cha utambuzi wa mwanadamu kujua mambo. Kabla hajafika miaka 7, maswali ambayo mtoto atakayokuuliza yatakuwa ni mengine, na akifika miaka 7 maswali atakayouliza yatakuwa ni mengine. Kabla hajafika miaka 7, akiuona mwezi usiku atakuuliza baba nini ule? Utamwambia mwezi, haendelei tena hapo. Lakini akishafika miaka 7 atakuuliza baba nini ule? Utamwambia mwezi. Atakuuliza ameujenga nani? Yaani lile jimbile lenyewe linamtafuta Mola wake amwabudu. Ni kipindi cha utambuzi. Katika kipindi hiki ndiyo apandikize swala, aamrishe swala sasa kuswali. Jambo hili wamelikubali wanasaikolojia wote wa Ulaya na Amerika. Sasa bwana huyu anakuja anafanya tafiti kwamba usingizi na kifo vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu, anakuja kugundua ya kwamba kuna kitu kinatolewa ndani ya mwili kinawekwa kando, ndiyo mtu analala, na ili aamke ni lazima kile kitu kirejeshwe, ndiyo mtu anaamka, na kisiporejeshwa ndio anakuwa amekufa moja kwa moja. Akawa analieleza hili. Wasomi wa Qur'ani walikuwepo katika kongamano lile la wanasayansi duniani, lazima wawepo. Wasomi wa dini walikuwepo pale, wasomi wa Qur'ani wakanyosha mkono wakamwambia Profesa Arthur J. Arson kwamba jambo lako hili unalokuja kutuambia leo karne ya 20 juu ya usingizi na kifo vinavyotokea ndani ya mwili wa mwanadamu, kwamba kuna kitu kinatolewa ndiyo mtu analala, na ili aamke ni lazima kirejeshwe, na kisiporejeshwa ndio anakuwa amekufa moja kwa moja. Jambo hili sio geni kwetu sisi, tunalijua tokea karne ya 7. Akashtuka. Kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim imekwisha lieleza hili. Hawakumchelewesha, wakamletea Qur'ani katika tafsiri ya lugha ya Kiingereza, wakamfunulia katika sura ya 39, surati Zumar aya 42, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha almauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. Wakampa, wamemletea Qur'ani katika tafsiri ya lugha ya Kiingereza. Walimsomea kwanza ile matini ya Qur'ani, na huu ndio ubingwa wa Qur'ani, ndiyo utukufu wa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndiyo kitabu pekee katika vitabu vyote vinavyosadikiwa ya kwamba vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo kitabu pekee utakachoweza kukipata na ile lugha yake mama iliyoteremshiwa, lugha ya Kiarabu. Vitabu vingine vyote Huwezi ukavipata leo katika lugha zake mama. Vimebakia vitabu hivyo katika tafsiri za lugha nyingine, na kila mwaka kunatolewa tafsiri mpya, na kila tafsiri moja ya mwaka mmoja inakuwa tofauti na tafsiri ya mwaka uliopita. Qur'ani haina kitu kama hicho. Qur'ani kubakia na ile lugha yake mama, lugha ya Kiarabu, Kiarabu cha Kikureishi, inakuwa ni moja katika namna ya ulinzi aliyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuiwekea ile Qur'ani, kuwazuia wanadamu wasiweze katika Qur'ani kuingiza kitu wala kutoa kitu. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu yeye ndiye ambaye anayezifisha nafsi za viumbe, anayezitakabadhi roho za viumbe wakati wa kufa kwao, zile anazizuia, hazirudi, wanakuwa wamekufa. Wallati lam tamutu fi manamiha, na zile roho za watu ambao wapo kwenye usingizi wao wamelala, nazo pia anazitakabadhi, anazizuia. Fayumsiku allati qadha alaiha almauta, anazizuia moja kwa moja kuto kuzirudisha zile roho za watu ambao wapo kwenye usingizi lakini wamekwisha hukumiwa kufa, zile hazirejeshwi, ndio wanakuwa wameshakufa moja kwa moja wakiwa usingizini. Wayursilu lukhra ila ajalin musamma, anazirejesha roho za watu ambao wapo kwenye usingizi wamelala, lakini wakati wao wakufa bado, zile anazirejesha ili wapate kuufikia ule muda wao uliopangwa wakufa, wapate kufa. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkaruna, bila shaka katika haya kuna mazingatio kwa watu wenye kutafakari. Profesa Arthur J. Hudson akawa ameinama hivi, akainuka akauliza, huyu Muhammad alikuwa daktari bingwa wa mambo ya kisaikolojia? Akaambiwa huyu ni Mwarabu wa jangwani, amezaliwa katika mji mtakatifu wa Maka, yeye ni Mwarabu tu wa jangwani. Mwenyezi Mungu akamchagua, akamletea risala, akamteremshia na kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Akasema huyu lazima atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na hiki ni lazima kiwe ni kitabu kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akawauliza Muhammad baba yake jina lake nani? Akaambiwa Abdullah bin Abdul Muttalib. Akasema mimi jina langu kuanzia sasa hivi ni Abdullah J. Hudson. Anafanya kazi kubwa sana Ulaya. Ukiangalia mihadhara yake anayoifanya katika Ulaya na Amerika, anafanya kazi kubwa sana, na anaandika vitabu vingi sana kuhusu Uislamu, kuhusu Qur'ani, kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na anasema namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fani yangu ya kiudaktari ya mambo ya kisaikolojia imepelekea mimi kuujua Uislamu na kuupata Uislamu na kumjua Mtume na kuipata Qur'ani na kuijua Qur'ani. Uhai na roho ni vitu viwili tofauti. Roho ni kitu kingine na uhai ni kitu kingine. Na roho inakaa ndani ya kitu kilichokuwa hai. Roho haikai ndani ya kitu kisichokuwa na uhai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomfinanga baba yetu Adam alayhi salatu wasalam katika jimbile hili tulilokuwa nalo, kutokana na ule udongo wa sulala pale, kilichokuwepo pale ni umauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauchukua ule udongo wa sulala sasa akamfinanga baba yetu Adam alayhi salatu wassalam katika jimbile hili tulilokuwa nalo. Alikuwa yeye hana tofauti yoyote na sanamu la udongo. Dongo lile lilikuwa haliwezi kuona wala kusikia wala kunusa wala kutoa sauti kwa koo lake. Halikuweza kuinuka kukaa kama ulivyokaa, halikuweza kusimama na kutembea, likageuka nyuma, kulia, kushoto, halikuweza. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akaingiza uhai. Yeye ni Al-Muhyi, moja katika sifa zake ni mwenye kuyuhisha. Pale ndiyo Al-Mubdiu, mwenye kuanzisha, Al-Khaliqu, muumbaji, shauba, Al-Musawiru, mtengenezaji wa sampuli mbalimbali za sura za viumbe, Al-Muhyi, mwenye kuyuhisha. Uliingizwa uhai pale. Katika sura ya 67 Suratul Mulki aya ya 2 anasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeyaumba mauti na uhai. Qur'ani imeanza kutaja mauti, yameanza kutajwa mauti alafu katajwa uhai. Katika fasihi ya lugha unaweza ukasema Qur'ani imekosea. Kwa nini ianze kutaja mauti alafu itaje uhai? Kwa nini Qur'ani isianze kutaja uhai alafu itaje mauti? Lakini imeanza kwanza kutaja mauti alafu ikataja uhai. Je, ilipoanza kutaja mauti, aliyekuwa anatakiwa kufa alikuwa tayari amekwishaumbwa? Ilikuwa bado. Sasa kwa nini aanze kutaja mauti alafu aje kutaja uhai? Ameanza kutaja mauti, ndiyo kilichokuwa cha mwanzo kuumbwa, ndicho kilichokuwa cha mwanzo, kilianza kwa viumbe. Wameumbwa, tumeumbwa minal adami ila alwujudi, katika hali ya kutokuwepo, alafu ndio tumekuwepo. Kila kilichokuwa hai kilikuwa kwanza kwenye umauti, kilikuwa kwenye ufu, kikachomolewa kutoka kwenye ufu ndio kikaletwa kwenye uhai. Na kila kilichokuwa hai ndani yake kuna umauti, kuna ufu. Likiondolewa hapa sasa hivi pazia la uhai katika viwiliwili vyetu, kitakachotawala ni ufu. Tutakapokwenda kuungana na wenzetu waliokuwa wamelala makaburini, kila kilichokuwa kiko kwenye ufu, kwenye umauti, ndani yake kina uhai. Litaondolewa pale pazia la ufu. Pazia litakalotawala pale ni pazia la uhai. Tutatoka makaburini. Katika sura ya 6 Al-An'am aya 95 anasema inna Allaha falikul habbi wan nawa yukhriju al-hayya min al-mayyiti wa mukhriju al-mayyiti min al-hayyi dhalikumullahu fa anna tufakun. Hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayezipasua pasua mbegu na kokwa. Sasa pale ni almuhyi, ile mbegu lazima ipasuliwe, kokwa lazima ipasuliwe. Sasa pale ndo anaingiza uhai sasa, almuhyi. Na mwanadamu na yeye akipandwa katika tumbo la mama yake, akifikia ile stage ya kuwa yeye ni alaka, ni lazima ile mbegu ipasuliwe. Sasa pale ni almuhyi, ndio anayuhisha sasa, anamtoa kwenye ufu, anamleta kwenye uhai. Sasa inna Allaha falikul habbi wan nawa yukhrijul hayya min almayyiti, anakitoa kilichokuwa hai kutoka ndani ya kitu kisichokuwa na uhai. Kila kilichokuwa hai kimetoka ndani ya ufu, alikuwa ni ufu.
Wa mukhrijul mayyita min alhayy, na anautoa ufu kutoka ndani ya kitu kilichokuwa hai. Kila kilichokuwa hai ndani yake kuna ufu. Likiondoshwa pazia la uhai, pazia litakalotawala pale ni pazia la ufu. Wa mukhrijul mayyita min alhayy, na anakitoa kilichokuwa hai kutoka ndani ya kitu kisichokuwa na uhai. Walikuja wakagundua theory yao, wakaja wakagundua ya kwamba ni kweli inawezekana kitu kisichokuwa na uhai kikatoa kitu kilichokuwa hai. Walikuja wakalijua hili kwamba inawezekana kitu kisichokuwa na uhai kikatoa kitu kilichokuwa hai. Ukienda buchani ukanunua nyama ya ng'ombe kilo 2, yule ni ng'ombe, alikuwa anatembea, ana harakati zake, anakula na kunywa, akaja akachinjwa, uhai ukaondoshwa. Kilichotawala pale kwake ni nini? Off, ni umauti. Inachukuliwa ile nyama inapelekwa buchani. Unapokwenda kule kwamba nipeni kilo 2 za nyama ya ng'ombe, maana yake unanunua kilo 2 za ufu wa nyama ya ng'ombe. Kwa kuwa mwanadamu yeye ni mfu, Mwenyezi Mungu amekwenda kufanya ili awe na mazingatio kwamba vitu vyake vyote navyo anavyokula mwanadamu ni lazima vifanywe kuwa ni ufu, apate kuwa na mazingatio. Vitu vyote anavyokula mwanadamu ni lazima viondolewe uhai, viwe katika hali ya ufu, ndipo anapokula. Yule ni ng'ombe, alikuwa anatembea na harakati zake, amechinjwa, uhai umeondoka. Kilichotawala pale ni nini? Ni ufu, ni umauti. Nipe kilo 2 za nyama ya ng'ombe. Kwa kuwa wewe ni mfu na vile unavyokula vyote amevifanya katika ufu, lakini ufu huu ni wa kisheria, lakini ni ufu ule. Sasa ile nyama kilo 2 ukienda ukiiweka pale nyumbani ukaiacha, itavunda, itaoza, watatoka mafunza, watatembea. Wale ni viumbe hai, wametoka ndani ya nini? Wametoka ndani ya kitu kilichokuwa ufu. Kilichokuwa kwenye ufu kimetoa kitu kilichokuwa hai. Wakaja wakajua hilo kwamba ni jambo linalowezekana. Ni kweli Qur'ani imesema kweli, alladhi khalaqa almauta, kilichoanza mwanzo ni ufu, walhayata, na uhai. Kila kilichokuwa hai kimetoka ndani ya kitu kilichokuwa kwenye ufu. Kilichokuwa kwenye ufu kimetoa kitu kilichokuwa hai.